Crazy Rocket now available on PMBet.
Maana tupo msibani hapa na pembeni yangu niko na mchekeshaji kaka fulani hivi handsome, Ndaro. Mambo vipi Ndaro?
Shwari?
Shwari mzima. Siku hizi Ndaro unawaka.
Mzima ndugu yangu. Kuwaka nini?
Mashallah yani.
Kuwaka kuna maana nyingi, kuwaka nini?
Yaani unawaka unapendeza.
Ah, inshallah mambo mazuri, Mungu anasaidia, tunapambana.
Okay, pole kwanza na msiba. Naona leo umekuja kwa mama yetu hapa Grace Mapunda. Pole sana.
Ah, asante, pole na wewe pia.
Asante. Grace Mapunda ni mama ambaye alikuwa anajitahidi sana kwenye sanaa yake na ameipambania mpaka hapa alipofikia mwisho wa mauti wake. Alikuwa anaongea maneno mengi sana kwenye sini zake. Sasa sijui pengine ulikuwa unazifuatilia labda tamthilia zake mbili tatu.
Ya, nilikuwa nafuatilia sana tu, sio kidogo. Ya.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa mama Grace Mapunda?
Nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo nashindwa kuanalyze kitu gani kitu gani, ila kikubwa the way unavyoweza kuishi na watu, kuamini kwenye career yako. Yes, ndio nilichojifunza ni kuamini kitu ambacho unaamini unakiweza na kitakusaidia. Yeah.
Kina mama wapo wachache na miongoni mwa kina mama ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri zaidi ni Grace Mapunda. Mwingine ambao unamkubali zaidi ni nani?
Wapo wengi.
Mmoja.
Siwezi kutaja mmoja kwa sababu wako wengi.
Au unaona wasije kina mama wakakumind?
No, sio kuni mind tu, unaweza kutaja mmoja kumbe wanaokukubali ni wengi pia. Na wewe unaonyesha kama wakubali wakati wewe una yani, of course sio tu wapo wengi sana.
Okay. Kikawaida mahusiano ndio kila kitu. Kwa upande wako sasa hivi kwenye mahusiano unajiona wapi?
Najiona mbali kwa sababu ni mahusiano yenye malengo. Yes, ambayo yananipa furaha niseme tu.
Kwa baby Tunda nakupa furaha.
Yeah.
Kama baba, unajua sio rahisi mtu kumlea mtoto ambaye si wa kwake. Wengi wao wanakuwa wanachukia, wanaona mimi namlea mtoto ambaye si wa kwangu, hawapi yale malezi bora. Wewe kwako ulipokeaje?
Napokea vizuri tu. Mtoto ni mtoto bwana.
Pokea vizuri.
Unaona mtoto ambao sio wangu bwana, ni mtoto ni mtoto tu, it's okay. Yes, mimi na feel kama naona rafiki yangu, mwanangu, mshikaji hivyo. Yeah.
Wengi wao wanasema sana sisi wasanii, kwa sababu mwenyewe pia ni mmoja wapo wasanii, tukiingia katika mahusiano tunakuwa wenye drama sana. Wewe kwako unapokeaje?
Ah, sipendagi drama mimi kwenye mahusiano. Nikiona drama na najitoaga mapema, kwa hiyo yaani kila mtu anachokiona kutoka kwangu kwenye mahusiano ni real, ndo kilivyo, yeah.
Ndio kilivyo. Kwa hiyo tutegemee ndoa kwa dada Tunda.
I wish iwe hivyo. Namuomba Mungu itokee iwe hivyo tu. Asitokee shetani katikati ya.
Shetani. Kwa pembeni hivi baba pengine asumbui baba mtoto. Whozu.
Hapana.
Ana support.
Kunisupport, yani kumsupport nani?
Kusupport yani mahusiano yenu kwamba ame appreciate pia.
No, hawezi kufanya chochote kwa sababu tayari ni mtu ambaye washaachana. Kwa hiyo hana athari yoyote kwa mahusiano ya.
Okay, mimi nikupe hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki mafanikio yako.
Shukrani sana.